Mheshimiwa, sasa namwita mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira, Mheshimiwa Jackson Kiswaga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa fursa ya kutoa taarifa inayohusu shughuli za utekelezaji wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira kwa kipindi cha Februari 2023 hadi Februari 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na uhai na kuweza kukutana siku ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba taarifa hii yote iingie kwenye kumbukumbu za taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 136 fasihi ya 15 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023, na kushukuru kwa kunipa fursa ya kuwasilisha mbele ya Bunge lako tukufu taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira kwa mara ya kwanza kuhusu utekelezaji wa majukumu ya shughuli za kamati kwa kipindi cha kuanzia Februari 2023 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii imegawanyika katika sehemu nne kama inavyoonekana ukurasa wa pili wa taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii inakusudia kuliwezesha Bunge lako tukufu kwa niaba ya wananchi kufuatilia hatua zilizofikiwa katika utekelezaji wa masuala mbalimbali yaliyo chini ya Wizara ya Maji na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira.
Mwenyekiti, samahani mwenyekiti. Waheshimiwa wabunge, naomba tuongee kwa sauti ya chini. Mwenyekiti anawasilisha taarifa ya kamati yake ya mwaka. Tafadhali sana. Mwenyekiti, endelea.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilipokea taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge yaliyotolewa na serikali wakati wa mkutano wa 10 wa Bunge. Napenda kuliarifu Bunge lako tukufu kwamba kwa kiasi kikubwa serikali imetekeleza maazimio ya Bunge na maazimio mengine utekelezaji wake unaendelea. Matokeo na uchambuzi wa utekelezaji wa majukumu ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ilifanya uchambuzi wa taarifa mbalimbali za Wizara ya Maji na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Uchambuzi huo unapatikana katika ukurasa wa 13 hadi ukurasa wa 45 wa taarifa ya kamati. Maoni na mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Spika na Mwenyekiti, naomba sasa kubainisha maoni ya kamati kuhusiana na shughuli zilizotekelezwa katika kipindi cha Februari 2023 hadi Februari 2024. Maoni hayo ni pamoja na maoni ya jumla, sheria ya usimamizi wa mazingira na sera ya taifa ya maji zilizopo hazikidhi mahitaji ya sasa. Bajeti iliyotengwa kwa ajili ya Wizara ya Maji, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira ni finyu. Pamoja na ufinyu huo, bado mtiririko wa utoaji wa fedha hizo za bajeti hauridhishi. Hakuna mpango wa kuandaa gridi ya taifa maji. Usimamizi wa sheria, kanuni na miongozo hauridhishi. Watumishi katika Wizara ya Maji na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira ni pungufu ukilinganisha na mahitaji halisi. Wakuu wa idara na vitengo mbalimbali katika Wizara ya Maji na Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira wamekuwa wakitekeleza majukumu yao ipasavyo, licha ya baadhi yao kuwa wamekuwa wakikaimu nafasi hizo kwa muda mrefu. Elimu iendelee kutolewa kwa umma juu ya uhifadhi wa mazingira hairidhishi. Hakuna programu za kutosha za utafiti na mafunzo ya umahiri kwa wataalamu. Hakuna mwongozo wa uratibu wa sekta za kiserikali zinazohusika katika uhifadhi wa mazingira na usimamizi wa mazingira. Hakuna msisitizo wa kutosha katika utekelezaji wa sera na ya kuwezesha wakandarasi wa ndani. Hakuna mwongozo wa kitaifa wa uvunaji wa maji ya mvua. Mheshimiwa Mwenyekiti, maoni ya kila sekta yanapatikana katika ukurasa wa kuanzia 47 hadi ukurasa wa 49 katika taarifa ya kamati. Mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa maoni ya kanuni na maoni ya kamati, naomba sasa kutoa mapendekezo ya kamati kwa kila sekta ili bunge lako liweze kuazimia. Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira. Uishaji wa sheria ya usimamizi wa mazingira ya sura namba 191. Kwa kuwa mchakato wa uishaji wa sheria ya usimamizi wa mazingira sura namba 191 umechukua muda mrefu, pamoja na bunge kushauri mara kwa mara, na kwa kuwa kuchelewa kwa sheria hii kutaendelea kuleta athari katika utekelezaji wa sera ya mazingira kulingana na hali ya sasa. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba serikali ichukue hatua madhubuti na za haraka ili kuhakikisha kuwa uhuishaji wa sheria hiyo unakamilika. Tathmini ya athari za mazingira na usajili wa kampuni za washauri elekezi wa mazingira. Kwa kuwa kanuni ya usimamizi wa mazingira, usajili Usajili na utendaji wa wataalamu elekezi zinataka wafanyakazi wa serikali ikijumuisha wafanyakazi wakufunzi wa vyuo vikuu kufanya kazi ya tathmini za athari za mazingira licha ya sheria ya usimamizi wa mazingira sura namba ya 191 kuruhusu. Na kwa kuwa kuwazuia wakufunzi hao kufanya shughuli za tathmini za athari kwa mazingira inachangia kudumaza uwezo wa wataalamu hao kutoa maarifa yenye tija kwa taifa. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali ichukue hatua za haraka kufanya marekebisho ya kanuni zote ambazo zinaonekana kukinzana na sheria na kuruhusu wakufunzi ambao ni washauri elekezi wa mazingira kufanya majukumu yao kwa mujibu wa sheria. Na kwa kuwa kumekuwa na changamoto mbalimbali zinazokwamisha hali ya ufanisi katika tathmini ya athari kwa mazingira kama vile kukosekana kwa takwimu muhimu, uhaba wa wataalamu waliopo nchini wenye ujuzi wa kutosha wa kuandaa mapitio na tathmini za athari kwa mazingira kwa baadhi ya miradi, hivyo baadhi ya miradi kufanyika pasiko tathmini za athari ya mazingira. Na kwa kuwa changamoto hizi zinasababisha uratibu hafifu katika kusimamia ipasavyo masuala ya mazingira, hali inayoondoa ufanisi katika usimamizi wa mazingira. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba miradi yote ya serikali na ya watu binafsi inastahili kufanyiwa tathmini za athari kwa mazingira, ifanyiwe kwa kuzingatia sheria, miongozo na taratibu zilizopo. Serikali iwekeze katika kutoa mafunzo kwa wataalamu wa ndani ili wawe na ujuzi wa kutosha kuandaa mapitio ya tathmini ya athari za mazingira. Kuwepo kwa ushirikiano wa karibu kati ya NEMC na BRELA katika usajili wa kampuni za wataalamu wa mazingira ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa shughuli za kuhifadhi mazingira. Serikali kupitia Baraza la Usimamizi wa Mazingira iweke utaratibu wa kutumia angalau mtaalamu kiongozi, lead expert, mmoja kama kigezo cha kusajili kampuni ya washauri elekezi wa mazingira badala ya kutumia wataalamu wawili au zaidi. Na serikali iweke utaratibu utakaoisaidia NEMC kutoa huduma zake kimkoa badala ya kanda ili kuwafikia wahitaji wengi na kwa wakati. Uharibifu wa mazingira katika maeneo mbalimbali nchini. Kwa kuwa shughuli za binadamu katika kilimo kisichoendelevu, ufugaji usiowiana na maeneo ya malisho, ukataji ovyo wa misitu kwa ajili ya kuni, mkaa, mbao pamoja na uchomaji ovyo wa misitu zinaonekana ni kisababishi kikubwa cha uharibifu wa mazingira hususan katika mikoa ya Tabora, Dodoma, Singida, Shinyanga, Lindi, Pwani, Simiyu, Manyara, Arusha na Ruvuma. Na kwa kuwa hali hiyo inasababisha kupungua kwa uzalishaji katika sekta ya kilimo na mifugo, uharibifu wa vyanzo vya maji, ongezeko la athari za mabadiliko ya tabia nchi na upotevu wa rutuba katika udongo. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba wizara ikamilishe kwa haraka uandaaji wa mwongozo wa utaratibu wa usimamizi wa sekta na sheria za uhifadhi wa mazingira kwa wizara za kisekta ili kuongeza ufanisi. Katika uandaaji wa mwongozo huo, Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira itumie uzoefu wa mafanikio yaliyopatikana katika mifumo ya utatuzi wa kero za Muungano. Aidha, mwongozo huu uainishe maeneo nyeti na muhimu ya uhifadhi wa mazingira ambayo hayaratibiwi ipasavyo. Miongoni mwa maeneo yatakayojumuishwa katika mwongozo huu ni pamoja na usimamizi wa mipango ya matumizi bora ya ardhi, mipango ya uvunaji wa maji ya mvua, uchimbaji wa mabwawa, usimamizi wa sheria za mipango miji, udhibiti wa ufugaji wa kuhamahama, utengaji wa maeneo ya malisho, utunzaji wa vyanzo vya maji na kadhalika. Wizara ichukue hatua za kuhakikisha watumishi walioajiliwa kutekeleza majukumu ya usimamizi wa mazingira wanatekeleza majukumu hayo ipasavyo. Taarifa za hali ya mazingira zitumike kama nyenzo za kuwajibisha wote watakaoshindwa kusimamia mazingira ipasavyo. Kanuni za miongozo ya kutambua na kusimamia maeneo lindwa ziandaliwe kwa haraka ili kuendelea kulinda mazingira. Aidha, ili kubaini fursa mpya, serikali iweke mkakati wa kuyatambua maeneo mahususi na yenye umuhimu mkubwa kijiolojia, geoparks, mfano mlima wa Udongo Lengai kwa maeneo lindwa. Serikali iendelee kuhamasisha matumizi ya nishati mbadala ikiwa ni pamoja na kuweka ruzuku kwenye gesi ya kupikia hasa kwa wananchi wa hali ya chini ili kupunguza tatizo la ukataji miti unaochochewa Na utegemezi wa nishati ya mkaa na kuni. Serikali iandae mkakati endelevu wa kuhakikisha ajenda ya mazingira kwenye mbio za mwenge na kufanya tathmini ili kubaini hali ya maendeleo ya mazingira hayo kwa vipindi tofauti. Serikali iandae mkakati wa utoaji wa elimu ya mazingira kwa wanafunzi wakiwa bado wadogo ili kuwajengea fikra na mtazamo ulio rafiki kwa mazingira. Aidha, serikali iendelee kuboresha miundombinu ya maji katika taasisi za elimu ili kujenga mazingira wezeshi na kutekeleza mikakati ya utunzaji wa mazingira. Serikali iweke mpango wa kudhibiti mmomonyoko wa ardhi ambao unaonekana kuwa ni tishio kwa maeneo mengi ya nchi na kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo hamasa ya upandaji wa miti rafiki kwa mazingira kama vile mianzi. Aidha, kuanzisha maeneo maalum ya malisho kwa wafugaji kutasaidia kuruhusu kuzuia uharibifu wa ardhi na maeneo mengi hasa yenye jamii ya wafugaji. Serikali iimarishe mipango ya matumizi bora ya ardhi kwa kutenga bajeti ya kutosha ya usimamizi wa sheria zilizopo ipasavyo. Aidha, sheria ya mipango miji isimamiwe ipasavyo ili kudhibiti ukataji holela wa miti na ujenzi holela wa makazi. Serikali iandae utaratibu wa kupeleka wataalamu wa mazingira kujifunza katika nchi zilizoendelea juu ya utunzaji wa mazingira ili kuwajengea uwezo na ujuzi kuwezesha kusimamia uhifadhi bora wa mazingira na kwa maendeleo endelevu katika taifa. Na serikali iandae mpango mkakati wa kitaifa kwa hifadhi mazingira kwenye maeneo yenye milima mikubwa nchini ili kupunguza uwezekano wa kutokea kwa majanga ya mazingira, kuvutia utalii na kuhifadhi vyanzo vya maji. Jitihada za kupunguza matumizi ya zebaki. Kwa kuwa zebaki hutumika katika shughuli mbalimbali kama vile uchenjuaji wa dhahabu unaofanywa na wachimbaji wadogo wadogo, licha ya kemikali hii kuwa na athari kubwa kwa afya za binadamu na mazingira. Na kwa kuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi iliyoandaa mpango kazi wa taifa kupunguza matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo wa dhahabu kwa mujibu wa mkataba wa Minamata kuhusu zebaki ili kunusuru mazingira na afya za wananchi. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba serikali iendelee kutoa elimu juu ya athari za zebaki kuhusiana hususan kwa wachimbaji wadogo wadogo na wa dhahabu, kufanya kaguzi za mara kwa mara kwa vifaa vya maabara vinavyotumika kutambua uwepo wa zebaki kwenye maji na kuchukua tahadhari ili kudhibiti uchafuzi wa vyanzo vya maji kutokana na matumizi ya zebaki. Na serikali ijifunze kwa nchi zilizoondokana na matumizi ya zebaki, pia itoe mikopo kwa wachimbaji wadogo wadogo wa dhahabu ili waweze kujikita katika matumizi ya teknolojia nafuu na rahisi. Mpango wa biashara ya kaboni. Kwa kuwa kuna misitu na vijiji vipatavyo 589 yenye ukubwa wa hekta 1,356,759.4 iliyohifadhiwa katika maeneo mbalimbali ya nchi, na kwamba hekta 430,592 tu ni sawa na asilimia 31.7 hii ndio zinazoingia kwenye mpango wa biashara ya kaboni katika maeneo mbalimbali kama halmashauri ya Kiteto, Mbulu na Tanganyika. Na kwa kuwa biashara ya kaboni inaonekana kuwa na manufaa kwa maendeleo ya jamii kutokana na kiwango kikubwa cha fedha, ajira na huduma kwa jamii zinazoweza kuboresha kwa uwepo wa biashara hii. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba serikali iendelee kuhamasisha vijiji vingi zaidi vyenye misitu kushiriki kwenye biashara ya kaboni, huku kipaumbele kikiwa utunzaji wa mazingira. Serikali iweke utaratibu wa kutoa vibali vya kufanya biashara ya kaboni kwa haraka na kwa kuzingatia miongozo iliyopo ili kuzidi kutengeneza ajira kwa wingi zaidi. Halmashauri zisimamie kikamilifu mikataba ya biashara ya kaboni inayohusisha vijiji ili kuwezesha biashara hiyo inayofanyika kufanyika inavyostahili na kuwanufaisha wananchi wa vijiji husika. Serikali iandae mikakati ya kitaifa inayowezesha biashara ya kaboni kuwa na manufaa kwa wananchi. Udhibiti wa taka ngumu za plastiki. Kwa kuwa uhifadhi usioridhisha wa taka ngumu na za plastiki unasababisha kuzagaa kwa taka hizo katika maeneo mbalimbali kama mito, mabonde, fukwe na baadhi ya maeneo mengine ya wazi, licha ya kuwepo kwa kanuni na miongozo mbalimbali. Kwa mfano, kanuni ya usimamizi wa marufuku ya matumizi ya mifuko ya plastiki kutoa katazo la matumizi ya mifuko hiyo. Na kwa kuwa uwepo wa taka hizo unaleta athari kubwa kwa mazingira, ikiwa ni pamoja na uhalifu wa ardhi, viumbe hai wadogo, mifugo, wanyama wa porini, mimea na afya kwa binadamu. Kwa hiyo basi, bunge linaazimia kwamba serikali ishirikiane na nchi jirani kudhibiti mianya ya uingizaji wa mifuko ya plastiki nchini. Serikali itoe mwongozo Ya matumizi ya taka ngumu. Kwa mfano, miongozo itolewe kwa mmiliki wa magari yanayobeba taka kufunika na kuepusha uchafuzi wa mazingira unaoweza kutokana na kuanguka kwa taka hizo. Serikali iwachukulia hatua stahiki wazalishaji wa chupa za plastiki zisizorejeleka, ikiwa ni pamoja na kuondoa mikataba na kuondoa chupa hizo baada ya matumizi. Serikali kupitia mamlaka husika ziboreshe masharti ya uwekezaji katika taka ngumu ili kuvutia uwekezaji na kutengeneza ajira zaidi kwa wananchi. Serikali iweke mifumo ya kuandaa wananchi kabla ya kutoa makatazo mbalimbali. Sambamba na hilo, elimu itolewe kwa ajili ya kuandaa wananchi kifikra na kimtazamo. Kukosekana kwa mipango ya kudumu ya usafishaji wa mifereji ya maji taka na usafishaji unaonyosha kwa ujenzi wa kingo za mito. Kwa kuwa kumekuwa na mchanga katika maeneo mengi ya mito na mifereji na utupaji ovyo wa taka katika maeneo hayo, na kwa kuwa hali hiyo inachochea kutokea kwa mafuriko katika maeneo mbalimbali inayosababisha uharibifu mkubwa wa maji, miundombinu na kuhatarisha afya za wananchi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali iandae mipango ya kudumu inayowezesha usafishaji wa mara kwa mara wa mifereji ya maji taka pamoja na usafishaji, unyoshaji na ujenzi wa kuta za kingo kwa maeneo korofi nchini. Serikali iweke utaratibu mzuri katika usimamizi wa biashara ya mchanga ili ufanyike kwa kuzingatia miongozo iliyotolewa kwa lengo la kuepusha mmomonyoko zaidi kwenye kingo za mito. Mkakati wa kitaifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa kuwa mkakati wa taifa wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ulioanzishwa kwa lengo la kupunguza uzalishaji wa gesi joto, kuongeza hali ya uhimilifu kwa wananchi na kuwawezesha kunufaika na fursa mbalimbali zilizopo. Na kwa kuwa mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kuleta athari katika sekta mbalimbali licha ya kuwepo kwa mipango mkakati wa kukabiliana na mabadiliko hayo. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali itenge fedha za kutosha zinazowezesha kila sekta kushiriki kamilifu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Maazimio ya mkutano wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP28. Kwa kuwa Tanzania ni mwanachama katika mikutano inayohusu masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, na kwa kuwa mikutano hiyo huibua maazimio mbalimbali ikiwa ni pamoja na uanzishwaji wa mifuko ya fedha kwa lengo la kusaidia nchi zinazoendelea kuweka mkakati madhubuti ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ichukue hatua za kufuatilia upatikanaji wa fedha kutoka katika mifuko hiyo, ikiwa ni pamoja na kutumia washauri elekezi wa kitaifa na kimataifa kuandaa maandiko ya miradi kusaidia utekelezaji wa miradi mbalimbali inayosaidia kuongeza uwezo wa wananchi kuhimili kikamilifu mabadiliko ya tabia nchi. Na serikali iangalie uwezekano wa kuongeza vyanzo vipya vya fedha za ndani vitakavyosaidia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pasipo utegemezi mkubwa na nchi zilizoendelea. Taarifa ya hali ya mazingira. Kwa kuwa taarifa ya hali ya mazingira ni nyenzo muhimu katika kufanikisha kusomana kwa mifumo mbalimbali ya kiutendaji ya serikali, na kwa kuwa upatikanaji wa takwimu na taarifa za masuala ya mazingira katika uandaaji wa taarifa hizo umekuwa na changamoto. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ianzishe kituo cha umahiri Center for Excellence kitakachosaidia upatikanaji wa taarifa za mazingira kwa urahisi ili kusaidia uandaaji wa taarifa za mazingira kwa urahisi na kwa ufanisi. Serikali itenge fedha za kutosha kwa ajili ya kuandaa taarifa za mazingira. Mapendekezo kwa Wizara ya Maji. Uhuishaji wa Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002. Kwa kuwa mchakato wa uhuishaji wa Sera ya Taifa ya Maji umechukua muda mrefu pamoja na Bunge kushauri mara kwa mara, na kwa kuwa kuchelewa kwa sera hii kunakwamisha maendeleo ya sekta ya maji safi ikiwa ni pamoja na ushiriki kwa sekta binafsi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ichukue hatua madhubuti na za haraka ili kuhakikisha kwamba uishaji wa sera hiyo unakamilika. Usimamizi wa rasilimali za maji Upatikanaji wa huduma za maji safi salama nchini. Kwa kuwa upatikanaji wa maji kwa maeneo mengi nchini na vijijini kwa ajili ya matumizi mbalimbali ikiwemo matumizi ya nyumbani, mifugo, kilimo na viwanda bado ni mdogo. Na kwa kuwa hali hiyo inaweza kusababisha athari mbalimbali ikiwemo uwepo wa migogoro baina ya watumiaji wa maji, kupungua kwa uzalishaji na mlipuko wa magonjwa. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba mchakato wa uanzishwaji wa gridi ya taifa ya maji uendelee kufanyiwa kazi kwa haraka ili kuwezesha taifa kuwa na mtandao wa usambazaji wa maji utakaosaidia upatikanaji wa maji maeneo yote nchini. Wananchi wahusishwe kikamilifu katika mipango ya ujenzi na makabidhiano ya miradi ya maji ili kuwawezesha kushiriki ipasavyo katika ulinzi na uendelezaji wa miradi hiyo. Aidha, kipaumbele katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maji itolewe kwa wakandarasi wa ndani ili kuwajengea uwezo. Kitengo cha tathmini na ufuatiliaji, Monitoring and Evaluation, kilichoanzishwa chini ya Wizara ya Maji kiongezewe uwezo ili kuweza kubaini maeneo yenye changamoto ya maji kwa lengo la kutatua changamoto hizo kwa haraka. Sambamba na hilo, wizara izingatie kuweka bajeti kamilifu katika utekelezaji wa miradi inayotokana na ahadi za viongozi wakuu wa nchi, na serikali iendelee kudhibiti ipasavyo bei za maji katika maeneo yote ya nchi ili kuwezesha wananchi wote kupata maji safi na salama kwa bei nafuu zaidi. Uharibifu wa vyanzo vya maji vinavyotokana na shughuli za binadamu. Kwa kuwa kumekuwa na ongezeko kubwa la shughuli za binadamu katika maeneo yenye vyanzo vya maji, na kwa kuwa hali hiyo inasababisha uchafuzi wa vyanzo vya maji, uharibifu wa miundombinu ya maji na ongezeko kubwa la fedha katika utekelezaji wa miradi ya maji, hivyo kusababisha kukwama kwa jitihada za upatikanaji wa maji safi na salama kwa wananchi katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali iendelee kuhamasisha uhifadhi wa vyanzo vya maji kwa kulinda maeneo yote ya vyanzo hivyo ambavyo haijafikiwa na shughuli za binadamu. Serikali iainishe maeneo yote ya umma yenye changamoto ya ukosefu wa maji na kuyatafutia vyanzo vya kujitegemea ili kuhakikisha tunapata maji ya kutosha kwa wakati wote. Na serikali iandae huduma maalum za mawasiliano itakaowezesha wananchi kutoa taarifa za uharibifu wa miundombinu ya maji. Uvunaji wa maji ya mvua. Kwa kuwa kumekuwa na upotevu mkubwa wa maji ya mvua kwa muda mrefu, na kwa kuwa mahitaji ya maji ni makubwa kwa wananchi hasa kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali iandae mwongozo wa kitaifa wa uvunaji wa maji ya mvua ili kuwa na hifadhi kubwa ya maji kwa ajili ya matumizi mbalimbali. Mfuko wa Taifa wa Maji. Kwa kuwa Mfuko wa Taifa wa Maji ni chanzo cha uhakika cha fedha za utekelezaji wa miradi ya maji nchini, ambapo chanzo kikuu cha fedha hizo ni shilingi 50 ya tozo kwa kila lita ya mafuta ya diesel na petroli yanayotumika nchini. Na kwa kuwa kiasi hicho cha fedha hakitoshelezi mahitaji, hali inayopelekea baadhi ya miradi kutekelezwa kwa muda mrefu. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba kiasi cha tozo kiongezwe kutoka shilingi 50 hadi kufikia shilingi 100 kwa kila lita ya petroli na diesel ili kupata fedha zitakazoongeza ufanisi katika utendaji, ikiwa ni pamoja na kuwezesha mfuko wa maji kutoa mikopo ya kutosha kwa mamlaka za maji ili iweze kutekeleza miradi hiyo kwa wakati. Wizara ya Maji kupitia Mfuko wa Taifa wa Maji iweke mkakati wa kuandaa maandiko ili kuweza kupata fedha katika mifuko mbalimbali ya kimataifa. Chuo cha Maji. Kwa kuwa chuo cha maji kinaendelea kukabiliwa na mahitaji makubwa ya rasilimali za fedha kwa ajili ya kuboresha huduma mbalimbali za chuo ikiwemo miundombinu, vitendea kazi na watumishi. Na kwa kuwa hali hiyo inahatarisha uendelevu, umahiri na uweledi katika utekelezaji wa majukumu ya chuo hicho, ikiwa ni pamoja na kuzalisha mafundi sanifu ambao ni nguzo kazi muhimu katika kwa maendeleo ya sekta ya maji nchini. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali itoe bajeti kamili kwa chuo cha maji ili kuweza kutimiza malengo yake kwa ufanisi. Aidha, jengo la Wizara ya Maji lililopo Ubungo litolewe kwa chuo cha maji. Chuo cha maji kiongeze udahili katika ngazi za cheti na stashahada ili kuongeza idadi ya mafundi sanifu. Vile vile wizara iandae utaratibu wa kuwajengea uwezo wahitimu kwa ajili kwa kujiajiri pindi wanavyomaliza mafunzo katika chuo, na chuo kichukue tahadhari Kwa programu za uzamili zinazotegemea ufadhili wa nje na kuweka mkakati kwa kutenga fedha ili kuwa na ufanisi na uendelevu katika programu hizo, hasa baada ya ufadhili kuondoka. Aidha, mchakato wa kuanzisha programu hizo uzingatie swala la rasilimali watu. Uimarishaji wa miundombinu ya maji taka. Kwa kuwa miundombinu ya maji taka katika miji na majiji bado hauridhishi kwa kiwango kinachostahili, na kwa kuwa hali inaweza kusababisha milipuko ya magonjwa kwa wananchi ambayo inaweza kuathiri shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali iandae mpango mkakati wa ujenzi na usimamizi wa miundombinu ya maji taka utakaolenga maeneo yote ya nchi kwa kutenga fedha za kutosha zinazowezesha kuboresha na kuimarisha miundombinu hiyo kwa haraka. Serikali iimarishe ushiriki wa sekta binafsi katika utoaji wa huduma za maji taka ili kuwafikia wananchi wengi zaidi. Serikali iweke mifumo bora ya maji taka kwa maeneo yote yaliyotengwa kwa ajili ya miji mipya ikiwemo maeneo kwa ajili ya shughuli za viwanda ili kudhibiti uchafuzi wa mazingira na kuvutia uwekezaji. Utekelezaji wa maji kutoka katika ziwa Victoria kwenda katika miji katika mikoa ya Singida na Dodoma. Kwa kuwa kumekuwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji katika maeneo mengi ya mikoa ya Singida na Dodoma na kusababisha kuwepo kwa haja ya kuandaa mradi wa kutoa maji kutoka katika ziwa Victoria na kuyapeleka katika mikoa hiyo. Na kwa kuwa mradi huo utakuwa ni suluhisho la muda mrefu na endelevu la changamoto ya upatikanaji wa maji katika mikoa ya Singida na Dodoma na vijiji vya kando kando ambapo bomba litapita. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali iandae mpango kazi wa utekelezaji wa miradi hiyo ili wananchi wa mikoa tajwa waweze kupata maji safi, waweze kupata maji ya kutosha. Matumizi ya mitambo 25 ya uchimbaji wa visima vya mikoani. Kwa kuwa serikali imenunua mitambo 25 na kuisambaza mikoa kwa ajili ya kuchimba visima, na kwa kuwa mitambo hiyo haitumiki kama ilivyokusudiwa na hivyo kupelekea mitambo hiyo aidha kuharibika huku wananchi wakiwa wana uhitaji wa maji. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali ichukue hatua na kufuatilia matumizi ya mitambo hiyo na kuchukua hatua stahiki ili fedha za serikali iliyotumika kununua mitambo hiyo itumike kwa tija kulingana na malengo ya serikali. Serikali ifanye tathmini ya kina katika kila jimbo ili kuweza kubaini maeneo yenye uhaba mkubwa sana wa maji safi na salama. Kwa kutumia tathmini hiyo, maeneo yaliyobainika kuwa na uhaba mkubwa yapewe kipaumbele, hivyo mpango wa uchimbaji visima na ili kuongeza kasi ya uchimbaji wa visima na usambazaji wa maji kwenye maeneo ya kipaumbele. Serikali iweke utaratibu wa kutumia mitambo iliyopo kwenye mikoa ya jirani kuchimba visima vingi badala ya kutumia utaratibu wa sasa wa kila mkoa kutumia mtambo wake kuchimba visima kwenye maeneo yake. Utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa kuwa kumekuwa na miradi mingi ya maji inayotekelezwa nchini na kwa kuwa asilimia kubwa ya miradi hiyo haijakamilika kutokana na uhaba wa fedha, kwa hiyo Bunge linaazimia kwamba serikali iandae mpango mahususi utakaosaidia kukamilisha miradi hiyo iliyoanza kutekelezwa badala ya kuanzisha miradi mipya, kwa kuwa miradi mingi isiyokamilika inaigharimu serikali fedha nyingi. Maeneo yote ambayo visima vimekamilika, serikali isambaze maji kwa haraka ili fedha iliyotumika katika uchimbaji wa visima hivyo iwe na tija kwa wananchi. Utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha nusu mwaka. Kwa kuwa kumekuwepo na ucheleweshaji wa upokeaji wa fedha ndani ya hazina na za wadau wa maendeleo, na kwa kuwa ucheleweshaji huo unakwamisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba serikali itoe fedha kama ilivyoidhinishwa na Bunge na kutekeleza miradi iliyokusudiwa kwa wakati. Miradi ya miji 28. Kwa kuwa kumekuwepo na changamoto mbalimbali ikiwemo kuchelewa kwa vibali vya kupitisha bomba ya maji kwenye hifadhi za barabara, barabara ya Sikonge kwa mfano, na maeneo ya jeshi, na kwa kuwa hali hiyo inaweza kukwamisha utekelezaji wa miradi kwa mujibu wa mkataba. Kwa hiyo basi Bunge linaazimia kwamba wizara ishirikiane na mamlaka husika kuhakikisha kwamba vibali vya ulazaji wa mabomba vinatolewa kwa wakati. Wizara isimamie na kuhakikisha kuwa utekelezaji wa miradi hiyo Unazingatia masharti ya mkataba na inakamilika kwa wakati ili wananchi katika maeneo lengwa wapate maji safi na salama kwa wakati na kama ilivyokusudiwa na serikali. Serikali endelee kushirikiana na wananchi kutoa fidia kikamilifu kwa mazao yanayoharibiwa kutokana na shughuli za ulazaji wa mabomba. Madeni ya ankara za maji kwa taasisi za serikali. Kwa kuwa taasisi za serikali zimelimbikiza deni la ankara za huduma za maji zinazotolewa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira nchini RUWASA, ambapo hadi tarehe 31 Disemba 2023 mamlaka ilikuwa inadai kiasi cha shilingi bilioni 26 milioni 62 174,125 na senti 50, na kwa kuwa kutolipwa kwa deni hilo kwa muda mrefu kunapelekea mamlaka kupungukiwa na uwezo wa kujiendesha na kushindwa kuwahudumia wananchi kwa wakati na kwa ufanisi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba serikali ilichukulie jambo hili kwa uzito unaostahili ili kulipa malimbikizo ya deni hilo ili mamlaka iweze kujiendesha na kuendelea kutoa huduma kwa wananchi kama ilivyokusudiwa. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira, napenda kukupongeza wewe binafsi. Pia napenda kumpongeza Mheshimiwa Spika kwa kuchaguliwa kwa kishindo katika nafasi ya Rais wa Mabunge ya Dunia IPU. Tunakuombea wewe mwenyekiti pamoja na Spika afya njema, maisha marefu na mafanikio tele katika utekelezaji wa majukumu yako. Vile vile tunakupongeza na kukushukuru kwa umahiri wako kwa kutuongoza vyema katika kusimamia na kuishauri serikali kwa kuzingatia sheria, taratibu na dhana nzima ya utawala bora kwa lengo la kuwaletea Watanzania maendeleo yenye tija. Mheshimiwa Mwenyekiti, natoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Azzan Zungu mbunge, naibu spika, kwa kazi anayoifanya ya kumsaidia Mheshimiwa Spika kuongoza na kusimamia kwa umahiri umuhimu wa bunge. Aidha, na washukuru wenye viti wote wa bunge kwa ushirikiano waliotoa kwa kamati katika kutekeleza majukumu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee napenda kuwashukuru mawaziri wangu Mheshimiwa Jumaa Aweso mbunge, waziri wa maji, na Mheshimiwa Suleiman Jafo mbunge, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, manaibu waziri Injinia Maryprisca Mahundi mbunge, naibu waziri wa wizara ya maji, Mheshimiwa Hamis Hamsa Hamis mbunge na naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais mazingira, muungano na mazingira, kwa ushirikiano wao katika utekelezaji wa majukumu ya kamati kwa kipindi cha mwaka mmoja. Aidha, na washukuru watendaji wote wa wizara na taasisi zilizo chini yake wakiongozwa na Profesa Jamali Adam Katundu, katibu mkuu wa Wizara ya Maji, ndugu Mary Maganga, katibu mkuu ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira. Natambua kuwa ushirikiano wao ndio uliofanikisha kamati kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee niwashukuru kwa moyo wangu wote na wa dhati wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira kwa ushirikiano wanaonipa mimi katika kipindi chote cha mwaka moja cha utekelezaji wa shughuli za kamati. Kwa heshima kubwa natamani kuwataja majina yao. Hata hivyo, kutokana na ufinyu wa muda, naomba majina yao yaingizwe kwenye kumbukumbu ya taarifa rasmi za Bunge, yani Hansard, kama yanavyoonekana katika taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwisho kabisa ila si kwa umuhimu, napenda kuishukuru sekretariati yote ya Bunge kwa ushirikiano wao katika kufanikisha shughuli za kamati chini ya uongozi mahiri wa katibu wa Bunge ndugu Nenelwa Mwihambi NDC kwa umakini na weledi katika kuratibu shughuli za kamati, ikiwa ni pamoja na kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake bila kukwama. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nakwenda kutoa hoja baada ya kueleza kwa kina shughuli zilizotekelezwa na kamati, matokeo ya utekelezaji wa shughuli hizo na uchambuzi wake. Naomba kutoa hoja kwamba bunge lako sasa lipokee taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira na ikubali maoni yote ya kamati kama yalivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja imeungwa mkono.